Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele. Tunamtazamia Mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
Baba yangu, kama haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Baba yangu, kama haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Roho yangu, roho yangu inahuzunika sana kwa kiasi cha kufa. Baba yangu, kama haiwezekani.
Ombe. Ee Mungu, tunakuomba umjalie mtumishi wako Florentina Daniel Lyimo aliyefariki dunia atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi, apate furaha ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ewashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Basi baada ya sala hii kumalizika, nikaribishe sasa wale wajukuu kwa ajili ya ile shairi, na baada ya shairi nitamkaribisha yule atakayesoma historia fupi ya maisha ya marehemu Florentine.
Twasimama kwa huzuni na majonzi, bibi yetu twakuaga kwa huzuni na simanzi. Moyoni twahuzunika kwa kuagana na bibi. Mungu mpokee bibi, uzimani aingie. Bibi yetu msifika, sisi tunakukumbuka. Leo siku imefika, Mungu amekuchukua. Kwake umehitajika, Mungu leo kakutwaa. Mungu mpokee bibi, uzimani aingie. Tuliishi kwa pamoja, mafunzo mengi kutupa. Watoto uliwapenda, ubaguzi hukuweka. Wakubwa pia wadogo, wote uliwapakata. Mungu Uzimani aingie. Nguvu nyingi ulitoa kutumikia watoto, umoja kuzingatia, ubaguzi hukuweza. Ushauri ulitoa bibi ulipotakiwa. Mungu mpokee bibi, uzimani aingie. Ulikuwa unapendwa na majirani jamani, hata kama umgonjwa penye shida hukukosa. Kakuchukua Muumba ukaingie mbinguni. Mungu mpokee bibi, uzimani aingie. Grace pamoja na Viki Vale naye Mama Deni, wajukuu kwa pamoja vitukuu wanalia. Watoto waulizana, mama yetu katuacha. Wajukuu vitukuu, kwa heri bibi, kwa heri. Tulipokuwa pamoja tulikuwa na furaha, mara tatizo tokea twalitatua pamoja. Tumebakiwa wakiwa, bibi yetu katuacha. Wajukuu vitukuu, kwa heri bibi, kwa heri. Ilikuwa Jumapili majira ya saa 3, tarehe 2 wapendwa, mwezi wa pili jamani. Mungu amemchukua kwake akapumzike. Mungu mpokee bibi, uzimani aingie. Watoto wake wapendwa, Mungu awape faraja, aweze kuwapa nguvu, muimarike daima. Mshiriki kwa pamoja, muimarishe upendo. Mungu mpokee bibi, uzimani aingie. Twakuombea kwa Mola ulale pema mbinguni, na walinzi malaika wakupokee kwa shangwe, mkafurahi pamoja watakatifu mbinguni. Kwaheri bibi, kwaheri, uzimani uingie. Tamati tumefikia, machozi yanatufumba. Tunakuomba Muumba, mpokee kwa furaha, apate kupumzika, roho ipate tulia. Kwaheri bibi, kwaheri, uzimani uingie. Tamati tumefikia, machozi yanatufumba. Tunakuomba Muumba, mpokee kwa furaha, apate kupumzika, roho ipate tulia. Kwaheri bibi, kwaheri.
Asanteni wajukuu na washukuruni kwa shairi hilo. Tutaweka tu mishumaa minne pale, lakini ile mingine tutaenda kuwasha pale kaburini. Kwa hiyo tuweke tu minne tafadhali.
Mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye aniaminiye ajapokufa hatakuwa anaishi. Mimi ndimi ufufuo na
Asanteni, inatosha. Niombe tuweke tu mishumaa minne pembeni pale, lakini mingine tutawasha pale kaburini. Baada ya hapo ni muombe yule atakayesoma historia fupi ya maisha ya marehemu mama na bibi yetu Florentina Daniel Lyimo aweze kusogea hapa karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Historia fupi ya marehemu Florentina Daniel Lyimo, leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Florentina Daniel Lyimo alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1937 katika kijiji cha Kiala Marangu, akiwa ni mtoto wa tatu wa mzee John Mkunga Msaki. Florentina Daniel Lyimo alibatizwa tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 1954 katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Agostino, parokia ya Makomu. Florentina Daniel Lyimo alipata komunyo ya kwanza tarehe hiyo hiyo katika kanisa hilo hilo la Mtakatifu Agostino, parokia ya Makomu. Florentina Daniel Lyimo alipata kipaimara tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 1955 katika kanisa la Makomu. Florentina Daniel Lyimo alianza masomo ya shule ya msingi mwaka 1949 Mengeni Primary Marangu hadi alipomaliza masomo yake. Florentina Daniel Lyimo alikuwa akijishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji. Florentina Daniel Lyimo alifunga ndoa takatifu na Daniel Lyimo mwaka 1959 katika kanisa Katoliki la Makomu. Alianza safari yake ya maisha huko huko Nduweni Marangu, na mwaka 1962 alihamia hapa Kuniko Marangu. Walifanikiwa kupata watoto wanne, wa kiume wawili, hali kadhalika wa kike wawili. Pia bibi yetu ameacha watoto watatu wa kiume, mmoja wa kike, wawili, mmoja wa kiume na wawili wa kike. Hali kadhalika wajukuu 15 na vitukuu 19. Hali ya ugonjwa. Bibi yetu, mama yetu mpendwa, alianza kusumbuliwa na ugonjwa tangu mwaka 2016. Alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Mawenzi, hali kadhalika KCMC na Kilema, na kuruhusiwa kurudi nyumbani hadi ilipofika tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019 alilazwa katika hospitali ya Mawenzi kwa wiki mbili na kuruhusiwa ilipofika tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Alilazwa hospitali ya Kilema hadi tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020 saa 3 asubuhi. Mpendwa wetu aliaga dunia siku hiyo ya tarehe 2 saa 3. Florentina Daniel Lyimo amefariki akiwa na umri wa miaka 83. Aligundulika kuwa na ugonjwa wa saratani ambao ndio umemfikisha katika mauti. Shukrani za pekee, shukrani za dhati ziwaendee madaktari na wauguzi wa hospitali tajwa hapo juu, KCMC, Mawenzi, Kilema na nyingine ambazo alikuwa akipata matibabu madogo madogo. Jitihada za madaktari za kuokoa roho yake pia tunawashukuru madaktari wote. Shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Baba Padri ambaye ameendesha ibada ya mazishi ya bibi yetu mpendwa na kutoa huduma ya kiroho alizokuwa akimpatia mpendwa wetu hapa nyumbani na kule hospitalini pia. Pia kwa waliotoa misaada mbalimbali ya hali na mali kwa kipindi chote cha uhai wa mpendwa wetu bibi yetu.
hadi kufika siku hii ya leo. Tunawapa shukrani za kipekee kabisa. Lakini pia shukrani hizi zimwendee mwali wake mpendwa Mama Dennis, wifi zake Mama Fatuma, Mama Eliza, kwa ushirikiano wa kipindi chote alipozidiwa. Neno kutoka kwa familia. Yesu aliwaambia, napatikana katika Yohana 11:25. Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Bwana alitoa na Bwana ametoa.
Asante Mjukuu Victor kwa historia hiyo ambayo umeisoma. Niombe niingie kwenye sehemu ya salamu za rambirambi, na sehemu hii nitaomba nitakapokutaja, ukifika hapa nikikupa kinasa sauti, tumia dakika moja peke yake, yani sekunde 60 peke yake. Ukizidisha nikiinua karatasi hivi, nipe microphone kabla ya kuanza kunyang'anyana. Niombe niingie kwenye sehemu ya salamu ambayo nitaanza na Faraja Group, alafu watafuata yule Ukombozi Group na Amani Group. Kama kuna mwingine mwenye salamu kabla ya hawa kumaliza, basi fikisha taarifa mapema. Nikaribishe yule wa Faraja Group tafadhali, karibu kwa ajili ya
Sisi ni Faraja Group Rauya Marangu. Tunaungana na ndugu yetu Valeria Daniel Lyimo kwa huu msiba mzito wa kuondokea na mama yake. Tunasema tunamuomba Mungu awape nguvu na kuwaimarisha katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Poleni sana, rambi rambi zetu tumeshawasilisha.
Ukombozi Group kwa ajili ya salamu. Ukombozi, karibu tafadhali.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa niaba ya kikundi cha Ukombozi Group na pia nasimama hapa kwa niaba ya Amani Group. Hivi vyote ni vikundi ambavyo ndugu yetu mpendwa wetu Mama Valeriani Lyimo ni mwanachama mwenzetu. Basi vikundi hivi vimenipa salamu za pole nizilete kwa familia ya kina Lyimo. Poleni sana kwa kuondokewa na mama yetu mpendwa. Najua mama mlimpenda na mlimhudumia vizuri, lakini Mungu amempenda zaidi. Basi vikundi vina utaratibu ambao tumejiwekea. Utaratibu ule ukikamilika, tutakuja kuiona familia. Roho ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Amani Group, Amani Group. Heshima nimkaribishe mwenyekiti wa serikali ya kijiji chetu cha Rauya.
Ndugu waombolezaji, familia, wanakijiji wote mlioko hapa na wageni kutoka maeneo mbalimbali. Sisi wa serikali ya kijiji tumesikitishwa sana na msiba huu wa Mama Florentina Lyimo. Tunaungana na hii familia katika kipindi hiki cha majonzi. Tunawapa pole sana kwa msiba huu.
Salamu hizi kwa sababu hakutokea mwingine, niombe nihitimishe na mwenyekiti wa jumuiya. Mwenyekiti wa jumuiya, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi nasimama hapa kwa niaba ya wanajumuiya Mtakatifu Inyasi wa Loyola pamoja na wanamtaa wote wa Koniko. Sisi tulipokea taarifa ya msiba wa mama yetu na bibi yetu Florentina kwa majonzi makubwa, lakini yote ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaungana na familia ya mama Florentina pamoja na wajukuu, tunawapa pole nyingi sana na Mungu atawatia nguvu. La mwisho ni tangazo. Sisi kama wanajumuiya tutakutana hapa kesho saa 12:30 kwa ajili ya sala, na wale wanajumuiya wenzetu jirani wawakilishe michango kwa kiongozi husika ili tutoe rambirambi zetu Jumamosi, siku ya kuanua Tanga. Asanteni.
Utaileta na nitakuonyesha mahali pa kuikabidhi, na ule mchango wako wa rambirambi usisahau, yuko Mzee Mbuya ndio anayeratibisha mambo hayo. Baada ya salamu hizo pamoja na historia, nitaingia kwenye sehemu ya kuwapa nafasi wale tu ambao waliochelewa, ambao hawakutoa heshima za mwisho. Mtafika, mtauaga mwili.
Na baada ya kuaga ndipo tutakapopewa tena nafasi na Mheshimiwa Padre kuelekea makaburini. Niombe Victor tafadhali.
Naomba tusimame. Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili uliotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyo ndugu yetu katika uzima wa milele na wateule wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele.
Sasa nitaomba baada ya Mheshimiwa Padre kusali sala hiyo ya buriani, wale ambao mmechelewa, tutakuja kwa mstari mmoja, zunguka upande wa juu kutokea upande wa chini ambao nimesimama pale. Niombe njia ifunguliwe paweze kupita mistari miwili na utarudi kwenye nafasi.